Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Asubuhi ya leo ni kipindi kizuri cha Command Your Day. Naitwa Dr. Olivia. Leo nataka niseme na wewe kwa habari ya ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Hivi Mungu anatuwazia nini sisi? Unaamini asubuhi ya leo ukitamka chochote Mungu atafanya? Je, unayo amani ndani ya moyo wako? Tunayo ahadi ya amani, tunayo ahadi ya uponyaji, tunayo ahadi ya kwamba tukimtegemea Mungu tutaishi maisha marefu. Nazungumza na mtu ambaye umeamka asubuhi, unajiandaa kwenda ibadani, unajiandaa kwenda kwenye shughuli yako ya mikono, unajiandaa kwenda shambani, una kesi, una mgonjwa na uelewi. Ziko ahadi. Ahadi ambayo ya kwanza Mungu alitupa ni kuenea, ni kuongezeka, ni kuponywa magonjwa. Ukisoma Luka 7:21 anasema na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba yao juu ya pepo wabaya, na aliwakirimia kuona. Mungu ametukirimia sisi kuona wema wake. Unayo magonjwa, tambua iko baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Liamini neno la Mungu. Ahadi nyingine tulio nayo katika maisha yetu ni kulisoma na kulitii neno la Mungu. Biblia inasema yule mtu ambaye anatii na kusikiliza maneno na kusoma maneno ya Mungu ana heri. Iko ahadi ya kurithi, ya kumiliki katika ulimwengu wa roho. Tamkia asubuhi yako neno la, ya kwamba nitakuwa msomaji wa neno la Mungu, nitakuwa mtendaji wa neno la Mungu, nitakuwa ninayeishi neno la Mungu. Neno la Mungu liko hai. Biblia inasema katika Waefeso 6:17, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hili nalo lisikia asubuhi ya leo ni neno la Mungu kwa habari ya ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Biblia inasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma na hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua makusudi na mawazo ya moyo. Moyo wako ukiwa kinyume na Mungu, neno la Mungu litaweka wazi. Moyo wako ukiwa na amani na Mungu, asubuhi ya leo utatamka chochote na maisha yako yatakuwa salama. Biblia inasema kwenye Mithali 4:20-22, mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Asubuhi ya leo unapoenda kwenye kazi ya mikono yako, unapoenda kanisani, unapoenda popote, mwambie Mungu, tamkia ya kwamba nitaweka maneno ya Mungu ndani ya moyo wangu, nitahakikisha machoni pa Mungu ninazihifadhi kauli zako Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoijaza nafsi yako nyingi neno la Mungu, kunakuwa na ushindi, kunakuwa na upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo ahadi ya kushindaniwa na Mungu katika mateso, hata katika masikitiko na majonzi. Naongea na mtu ambaye amefiwa, naongea na mtu ambaye amepoteza vitu vyote. Iko ahadi ya Yesu kutuondolea huzuni yetu. Ukisoma Isaya 53:4 anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Kuna watu wakati Yesu anaishi hapa duniani, wakati anateswa, walisema inawezekanaje huyu ni mwana wa Mungu na anateswa? Kuna watu wanaongea kinyume na wewe. Asubuhi ya leo tamka ya kwamba ni kweli ninateswa, ni kweli nimehuzunishwa, lakini mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Iko ahadi ya Mungu ya kushindiwa na kuondolewa katika huzuni zote. Nina habari njema kwako pia kwa habari ya utajiri. Mungu ana ahadi kubwa ya kutupa sisi utajiri. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili 8:9, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yuko ambaye alishafanyika maskini ili mimi na wewe tumiliki. Unachotakiwa ni kuzikiri, kuzitamka, kujitamkia ya kwamba mimi ni tajiri, mimi sio maskini. Bwana atazidisha ili genge, Bwana atazidisha ili duka la nguo, Bwana atazidisha ili kampuni yangu. Tamkia vitu vikubwa kwenye kampuni yako. Tamkia ya kwamba siku moja utasafiri, Tamka ya kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Tamka ya kwamba wewe ni mwalimu utakayemiliki shule yako. Tamka ya kwamba wewe ni binti utakayekuwa na ndoa nzuri na familia nzuri. Tamka ya kwamba wewe ni daktari utakayewaponya watu wengi. Tamka ya kwamba wewe uliyemwamini Yesu siku moja atakutumia kwa karama na vipawa vyake. Ahadi za Mungu kwenye maisha yetu ni kubwa mno. Asubuhi ya leo tamka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 15:4 amesema, lakini hawatokuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki na uirithi. Kuna ahadi ya sisi kurithi vitu vya hapa ulimwenguni. Na kutamkia asubuhi ya leo, neema ya Mungu ikuguse, neema ya Mungu ikutembelee, uweze kurithi, uweze kumiliki. Hata kama kwenye familia yako hawakumiliki, Bwana akumilikishe wewe. Fanya kazi kwa bidii, waheshimu watu wakubwa kwa wadogo. Tamkia asubuhi yako, ninapotoka mimi kwenye nyumba yangu, nitakayekutana naye anipende, nitakayekutana naye nimpende, nitakayekutana naye mwenye baraka yangu, mwenye msaada wangu anisaidie. Pokea hiyo nguvu, naita watu wa maana wakutane na wewe. Iko ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu, hata pale ambapo tumekutwa na misiba na majaribu, mtafute Mungu. Unapoona huoni chochote, mtafute Mungu. Wakati unamtafuta Mungu atakujilia. Wakati unamtafuta Mungu atatuma mtu atakayetimiza ndoto zako. Zaburi ya 34:4 nasema, na alimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Haleluya! Una hofu yoyote, mtafute Bwana. Una hofu yoyote, fanya kazi kwa bidii. Una hofu yoyote, wale ambao wanatumiwa na adui kukuvuta nyuma waweke pembeni. Ninakuombea, ziko ahadi nyingi za Mungu. Asubuhi ya leo tamka ya kwamba sitokuwa na hofu, ya kwamba nitafanya kazi, ya kwamba nitatumiwa na huyu Mungu, ya kwamba mimi ni mtu ambaye natembea katika ushindi, nitasamehe, nitainuka tena. Usibaki mahali ulipo kwa sababu ya hofu na mashaka. Tamkia asubuhi yako, tamkia hali yako ya kwamba sitobaki hapa siku zote. Pokea neema ya kutoka kwenye hali iliyokutesa muda mrefu. Pokea neema ya kutoka kwenye mateso yaliyokusumbua muda mrefu. Nasimama kama nabii mke na mtumishi wa Mungu, nakomesha na nanyamazisha kila nguvu inayopambana na wewe. Pokea neema, Mungu na akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wafalme wa Pili 6:16, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wao. Ni watu gani ambao wanakuzuia kutamkia asubuhi yako ya kwamba wewe ni mshindi? Wanaweza kuwa wengi, maadui wa kiuchumi, maadui wa kiafya, lakini Yesu ameshinda. Yesu atakushindia. Ninakutamkia ushindi, ninakutamkia kuinuliwa, ninakutamkia kuonekana. Asubuhi ya leo unatoka kwenye hayo mateso, na Mungu akusaidie. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.